Fika kabisa kwenye byline akapiga cross kwenye box. Pale kwenye kupiga cross ndio maana watu kama kina Lukopele Moloko walikuwa wanafeli kwa sababu unakuta cross zao hazina macho, mara imetoka nje, mara inakwenda direct mpaka kwenye kibendera cha kona cha upande wa pili, yani cross haina jicho.
Namba uleta yenyewe. Na wewe utakuwa ulikopi vibaya, kwa sababu ulikopi kwa pupa. Nitakupa namba nyingine. Haifiki meseji au?
Lakini Augustine Okrah akiwa
Hazifiki meseji au?
Mimi sijawahi kama anarudisha delivery.
anaitafuta byline ana uwezo mkubwa sana wa kumwangalia namba 9 wake amefanya movement wapi.
Nilituma tu mmoja lakini kana hajajibu.
Ndio maana cross mbili alipiga kwenye 6 yard box, lakini cross ya goli la pili Joseph Guede ilikuwa ni kama V, kwa sababu aliangalia Joseph Guede amefanya mikimbio ya mwisho, yupo kwenye zone 17, inamaanisha ndani ya 18 pale.
Wewe kuja nitakupa nyingine. Nitakupa nyingine.
Akatazama amefanya mikimbio ya mwisho, yuko katikati ya viungo wazuiaji na masenta back, na pale aliona kabisa yuko mwenyewe, anapiga cross ambayo ilimfanya Guede kwenda kupiga diving header, goli linaingia. Kwa hiyo kimsingi kila mwalimu duniani anahitaji kuwa na winga mwenye delivery aina ya Augustine Okrah. Watu watazungumza ni polisi, lakini guys, msisahau huyu Augustine Okrah aliperform pia akiwa na Simba kwenye CAF Champions League kule Angola katika level ya hali ya juu. Ndio huyo Augustine Okrah ambaye amekuwa anafunga magoli for fun kwenye ligi ya Ghana tangu amerejea kule mpaka alikuwa top scorer. So hichi anachokifanya ni mwendelezo na ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo wale wachezaji watatu Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli, pamoja na kwamba wamecement namba zao, lakini sasa hivi watakuwa wanaanza kuangalia kwamba kuna mtu mwingine anatugongea hodi nje, tunatakiwa kupull up anytime. Mtu anaweza akapoteza nafasi afu Augustine Okrah akafanya. Unapotaja ile nafasi role ya kuwa kama kiungo ambaye ana shift kushoto kulia ndani as a number 10, Augustine Okrah anafanya vizuri hiyo kazi. Chini ya Zoran Maki tunazungumza Simba ambayo ilikuwa na Peter Banda, Pablo Masako na yeye Augustine Okrah, wale wote walikuwa wana rotate, huyu anaingia ndani, huyu anatoka, huyu anaingia ndani, huyu anatoka.
Alafu watu wa Wasafi wanapiga kelele sana huko ndani.
Kwa hiyo fluidity pia ukihitaji kwa Augustine Okrah anakupa, kwa sababu anaweza kucheza position zote zile, kushoto.
Ule mlango unatia teni huko. Eh, alafu kama unajua hajui tatizo kama lipo.